Si nyinyi ndio mtaamua kule mbele? Si 2027 nyinyi ndio mtaamua? Kila mtu na kulingana na kazi yake. Ama mnasema namna gani? Si namna hiyo? Sasa mimi nawauliza, lakini hata nyinyi si mnanitesa na majina mingi? Si mtaniua jameni, mtanimaliza na majina. Sasa mimi nataka tukubaliane. Watu wa Embakasi, mimi nataka tukubaliane. Si ndio? Nimekubali mniongezee majina mpaka ifike 10, itoshane na miaka 10. Ama mnasema namna gani? Sasa majina ndio ile, mpaka hata jana naona mmeniongezea ingine, ati El Chapo. Sasa hii mnasema mnataka tufanye namna gani? Bado mko na ingine ya kuongeza tena kesho? Mtanipangia ingine? Salala.
Je, unahisi kwa nini rais wa taifa la Kenya anayo majina takriban zaidi ya majina matano aliyopewa, majina ya majazi na Wakenya wenyewe? Sasa leo hii tunamwangazia rais wa taifa la Kenya, wenyewe wanamuita Kasongo, Zakayo, El Chapo na Naibu Yesu. Majina tu ya majazi. Mtu jamani, msinitafutie kesi, mimi nimeyasoma tu kutokana mitandaoni jinsi Wakenya wanavyosema. Je, kwa nini rais wa Kenya ana majina mengi? Leo hii tunamwangazia. Je, haya majina ya utani huenda ikawa chanzo chake kipi? Rais wa Kenya William Ruto ni mtu mwenye majina mengi ya utani. Naibu Yesu wenyewe wakimuita El Chapo, Hasla na muuza kuku ni baadhi tu ya ambayo amepata haswa hii miaka ya hivi majuzi. Kama ilivyo ada, wakati watu wengi wanapewa majina mbadala, mengine ni kuonyesha mapenzi, lakini mengi yanakusudia kudhihaki na kuonyesha hasira kali dhidi yake. Sasa historia ya majina hayo ya rais wa taifa la Kenya yanaonyesha jinsi mtazamo wake ulivyobadilika. Sasa hivi majuzi Ruto mwenyewe ameweza kukiri ya kwamba mtindo wa kumbatiza upya, haswa akitania akisema kwamba Wakenya wanammaliza na majina mengi ya utani. Mmenipa majina mengi, nikimnukuu, mmenipa majina mengi sana. Nilikuwa na jina William Kipchirchir Samoei Ruto, mmeongeza Survivor. Sasa hivi mnaniita Zakayo. Sasa mko na Kasongo, jina la wimbo wa Kikongo kuhusu kuachwa na kuhuzunisha. Je, mtamaliza yakifika 10 au nijiandae kwa majina zaidi? Aliuliza hivi karibuni rais wa taifa hilo la Kenya. Umati wa watu katika mkutano katika mji mkuu wa Nairobi ulijibu kwamba walikuwa na zaidi. Lakini kabla ya kuchaguliwa kuwa rais mwaka wa 2022, Ruto alivutia majina yaliyoimarisha sifa yake kama mtu wa kawaida ama mtu wa watu, wengine wakimuita hasla. Usemi wa Kikenya wa mtu anayetafuta riziki dhidi ya hali ngumu ulisaidia sana kumuonyesha kama mtu ambaye angetanguliza mahitaji ya watu wanaotatizika. Sijui kile kinachoendelea kwa sasa, lakini walivyomuita muuza kuku, akirejelea maisha yake ya utotoni alipokuwa akifuga kuku kando kando ya barabara, uliwagusa watu wengi walioona maisha yake kuwa mfano haswa kwa wengi ambao wanayowaishi maisha ya kichochole. Haya yalikuwa majina mazuri sana, walimuuza hasa kwa umma kulingana na kura. Sasa hivi leo tumeweza kutangamana na mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Profesa Herman Manyora, ambaye aliweza kuzungumza nasi akisema kwamba haswa hayo majina wa Kenya waliompatia rais wa Kenya ulimsaidia sana kuingia kwenye wadhifa huo wa juu. Ruto ana majina mengi ya utani, aliweza kuongeza, lakini rais amekuwa mtu mashuhuri katika siasa za Kenya kwa muda mrefu, ikiwa ni pamoja na kuhudumu kama naibu wa rais kwa miaka 9 hadi mwaka 2022 na hajawahi kukosa kuhusika na mabishano. Profesa Manyora anakumbuka jina la Arap Mashamba linalotafsiriwa mwana wa mashamba alilopewa chini ya miaka 10 iliyopita na linahusiana na umiliki wa Ruto wa ardhi kubwa zote anazozimiliki hapa ama kule nchini Kenya. Kumekuwa na wasiwasi kuhusu jinsi baada ya ardhi hizo zilivyopatikana. Lakini ni kujuze hivi mtazamaji ya kwamba mwaka 2013 mahakama ilimwamuru Ruto kusalimisha shamba la ekari zaidi ya 100 heka 40 na kufidia mkulima ambaye alikuwa amemshtaki kwa kulinyakua wakati wa ghasia za baada ya uchaguzi, ikiripotiwa ni kwamba ni mwaka wa 2007, ila alikana kosa hilo, ambalo tabia ya Ruto ya kunukuu mistari ya Biblia pia ilimfanya amtambulishe kama naibu ama Wakenya wamtambulishe kama naibu Yesu. Lakini ni tangu kupanda kwake katika wadhifa wa urais ndipo watengenezaji majina ya utani wamekuwa wakifanya kazi kwa muda wa ziada, huku majina mapya yakiundwa na kuzidi kumkosoa kiongozi huyo. Jina moja lililojitokeza ni lile la Zakayo, Kiswahili likimaanisha mtu wa Biblia ambaye anajulikana kama mtoza ushuru mwenye pupa iliyopanda juu, aliyepanda juu ya mti ili kumuona Yesu. Serikali ya Ruto ilianzisha ushuru mwingi ambao haukupendwa sana na Wakenya, na Wakenya wengi wakaanza kusema kwamba alikuwa amewasaliti, hasa wale aliowaita kama mahasla. Alishindwa kutimiza majukumu yake baada ya kuwa rais. Sasa tumezungumza naye Profesa Manyora akisema kwamba maumivu ya kulipa kodi zaidi na mtazamo kwamba pesa za ziada zitapotea mara nyingi yalitawaliwa mazungumzo mengi. Sasa mwaka jana vijana walijitokeza katika mitaa ya Nairobi kwa wiki za maandamano ambayo yaligeuka kuwa mauti kupinga pendekezo jipya la serikali la kuongeza ushuru ambalo lilitupuliwa mbali baadaye. Ruto wa Ruto ama wimbo wa ule wa Ruto lazima aondoke madarakani ama Ruto must go uligeuka kuwa wimbo wito kwa waandamanaji, na sasa must go limekuwa jina jipya la kiongozi huyo. Wabunifu hao pia wamezingatia madai kwamba rais anafurahia sana kusafiri nje ya nchi. Kwa hiyo jina la Vasco da Gama, mchezo wa kuigiza unaohusika ama unaohusu jina la mvumbuzi wa Kireno wa karne ya 15 Vasco da Gama na neno la Kiswahili danganya ambalo linamaanisha kudanganya. Uaminifu wa Ruto pia umetiliwa shaka na Kaunda Uongo Man anayemwiga marehemu mwanamuziki wa Kongo Kanda Bongo Man. Sehemu ya kwanza inahusu mapenzi ya rais kwa suti ya Kaunda, koti la safari pamoja na suruali inayolingana na Uongo Man ambayo inamjumuisha neno la Kiswahili la uongo linalomaanisha uongo. Lakini rais anaonekana kutoweza kukubaliana na hali hii haswa ya mashambulizi ya maneno kutoka kwa Wakenya wenyewe. Sasa msemaji wa serikali Bwana Isaac Mwaura alisema majina mengi hayaongezei wasiwasi wowote katika ofisi ya rais, lakini hunasa jinsi watu wanavyomtazama mtu. Ruto amejitolea sana na anafanya kila awezalo kubadilisha uchumi. Ni kawaida kwa viongozi yeyote ama kiongozi yeyote kuwa na lakabu nyingi, kwani hii inamaanisha sifa na mipango yake kama kiongozi. Huyu alikuwa ni msemaji wa serikali ambaye pia tuliweza kuzungumza naye. Sasa mtazamaji, natamani sana kukujuza mengi, lakini hii ni episode 1, naja nazama, naja na episode 2. Endelea kusalia hapo ulipo. Mimi naitwa Festo Mdogo, the last one.